Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakusalimia kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni usiku mwingine tena ambao Mungu ametupa wa kusikiliza neno au habari njema usiku huu wa leo. Naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT mjini Arusha. Leo kabla sijakuletea ujumbe huu, naomba niimbe beti mbili za kitabu cha Tenzi za Rohoni, wimbo 157, Kijito cha Utakaso. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupata wokovu, na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Bwana Yesu, asante. Asante kwa kazi njema ya Kalvari. Asante kunifia pale msalabani. Asante kulipa deni zangu zote. Asante kunikomboa mimi ambaye sikustahili hata kidogo. Asante kulipa deni langu. Asante kunitafuta. Asante kunitakasa kwa damu ya thamani. Asante kuniosha. Asante kuniita. Asante kunifanya kwa mwanao. Asante kuniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nakushukuru sana. Usiku wa leo ninakuja mbele zako kwa ajili ya neno lako la usiku huu, habari njema kwa mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu. Naomba maneno haya kama ambavyo naam mimi yameniliza machozi baada ya kuyatafakari kwa kina, yamguse, naam, yamsaidie, yamfae, yamjenge, yamuinue. Maana ni hakika kabisa kwamba wewe unamuinua mnyonge kutoka jalalani kabisa, yule ambaye si kitu, ambaye dunia ilimpuuza. Wewe huyo ndiyo najifunua na kujidhihirisha kwake. Sema na moyo wake, sema na maisha yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Usiku wa leo nina ujumbe mwema ya kwamba Mungu pekee ndiye aliye na uwezo wa kumwinua mnyonge kutoka mavumbini. Mungu pekee ndiye aliye na uwezo wa kumwinua mtu mnyonge, naona, kutoka mavumbini.
Kanuni za dunia, mnyonge ananyongwa kabisa. Mnyonge anakanyagiwa huko huko. Unaona, hakuna mtu anajali mtu mnyonge. Kawaida ya dunia, mtu dhaifu hana heshima. Naam, sehemu nyingine Biblia imesema mtu mnyonge hata angekuwa na mashauri mazuri hayapokelewi kwenye vikao, maadamu ni mnyonge, dhaifu, hana elimu, hana fedha, metoka ukoo maskini, hakuna anayemtazama hata kidogo, hata kidogo. Na dunia kadri inavyoendelea, hata madaraka wataendelea kupeana wao walio nayo. Mtu mnyonge kutoka huko chini kabisa kufurukuta mpaka na yeye akatoboa, sio jambo jepesi. Mnyonge wanamnyonga kabisa. Lakini Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 8 unasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini, alafu anampandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kumwinua mtu mnyonge, mtu anayedharaulika, mtu asiye na kitu, mtu asiye na elimu, mtu asiye na uchumi mkubwa, mtu asiyejulikana, mtu anayetoka familia duni, hoi bin taabani, atabaki huko huko, ataendelea kukaa huko huko. Naam, lakini dunia inapeana nafasi kulingana na uwezo. Mwenye uwezo atawapa nafasi wenye uwezo. Naam, hata viongozi wakiacha madaraka, wakizeeka, watoto wao watainuka, wataendelea kukaa kwenye vile viti, kwa sababu kuna sehemu unakuta kwamba mtu kama ni wa uzao wa ufalme, basi anapotoka kwenye kiti cha ufalme, mwanaye anakaa kwenye kiti cha ufalme. Wamejiwekea huo mtindo, hiyo tabia, unaona. Lakini hapa Biblia inasema Mungu peke yake anamwangalia mnyonge asiye na elimu, alafu anamtukuza, anamuinua, anamuinua. Haya ni maneno ambayo yameubariki sana moyo wangu kabisa kabisa, na nimegundua ya kwamba mtu akimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unaona, hata kama alikuwa chini katika kiwango cha hali mbaya kabisa, Mungu anao uwezo wa kumuinua akashangaza watu wengi waliomjua, waliompuuza, waliomdharau, waliomkejeli. Mungu anao uwezo wa kumtoa huko chini, yeye kama Mungu, alafu akamnyanyua akamweka juu sana. Hebu ngoja tuangalie ile Yohana sura ile ya kwanza. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 41. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 41 unasema hivi: huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, yani ndugu yake na Andrea, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Andrea akampeleka Petro kwa Yesu, naye Yesu akamtazama, alafu akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Yesu alipomuona akamwambia, wewe unaitwa Simoni Najua ile kauli tu peke yake ilimshangaza Simoni. Amenijuaje huyu? Nani amempelekea habari zangu? Alafu hapo hapo akamwambia, kuanzia sasa maadamu umekuja kwangu, wewe hutaitwa tena Simoni, utaitwa Petro au Kefa. Neno Simoni au jina Simoni lilikuwa ni jina la Kiyahudi lenye maana ya unyasi, yaani kwa ile hali ya kumdharau, ile hali ya kumpuuza. Hata familia yake, wazazi wake wakasema huyu ataitwa Simoni, yaani unyasi. Kwa hiyo wazazi wake hawakujitaabisha wala hata kumtafutia elimu. Unaona, huyu atabaki kuwa ni mvuvi tu, atabaki kuwa ni mvuvi tu, mtu wa kiwango cha chini. Yesu alipomuona mpaka ndani, amejikatia tamaa, amedharaulika mpaka kwenye familia, amepuuzwa, hana heshima, ameitwa unyasi. Unaona, Yesu akamwambia, wewe kuanzia sasa hutakuwa unyasi, utaitwa Petro au Kefa. Ni maneno ambayo yanashangaza sana. Mungu anamuinua huyu anayedharaulika. Mungu anamuinua huyu ambaye amepuuzwa. Hata kwenda kwa Yesu alipelekwa na kina Andrea, well of man, lakini yeye amepuuzwa kabisa, anaitwa unyasi tu. Lakini maadamu ameenda kwa Yesu, Yesu akamtazama, akamwangalia mpaka ndani, akaangalia na maisha anayoyapitia, akamwambia, wewe sasa utaitwa Petro au utaitwa Kefa. Na kama kuna mwanafunzi ambaye Yesu alimfuatilia kwa karibu ni Petro. Alimfuatilia sana, hata alipofanya makosa, hata alipomkana baadaye, hata Yesu alipozikwa, Petro akarudi kwenye kazi zake, akarudi kwa mtu wa kawaida. Ukisoma ile Yohana sura ile ya 21, Yohana ile sura ya 21, ule mstari wa 6, akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa bahari. Yaani pamoja na mengine yote, ile hali aliyokuwa nayo mwanzoni, Yesu anapotoweka anajua sina tumaini tena. Yesu anapozikwa anajua sina tumaini tena. Anarudi kwenye ile hali yake ya kuvua samaki akiwa uchi. Hali duni, hali duni. Yesu alimtokea tena akamwambia Petro, unanipenda? Akasema ndiyo Bwana. Akamwambia, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Yesu akamkabidhi Uongozi. Akaondoka. Akaondoka. Matendo ya Mitume, Petro alipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Petro akafanya mambo yasiyo ya kawaida. Yasiyo ya kawaida. Sura ile ya 3, soma ile sura ya 3 mstari wa 6 wa Matendo ya Mitume, sura ya 3 mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Unaona? Akaendelea kuwa anarukaruka na kuwashikashika. Ule mstari wa 13 unasema hivi. Mstari wa 13 unasema mambo ya ajabu sana. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule mstari wa 13. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wakashangaa. Yesu anamuinua Petro aliyedharaulika, hajapata elimu iwe ni ya kusoma Torati, vyuo vya Torati hajawahi kwenda, wala elimu ya kawaida, normal education hakupata. Lakini leo anamshika kiwete ambaye madaktari bingwa hawana namna ya kunyoosha ile miguu, wameendelea kumuona tu pale kwenye mlango wa hekalu anaombaomba. Petro anamwambia, sina fedha, sina dhahabu, nyanyuka, tembea. Maajabu sana. Wasomi wakastaajabu, wakabaki wanashangaa, imekuwaje jambo hili sisi hatukuliweza? Yesu anao uwezo wa kumuinua mtu mnyonge kutoka chini akamweka mahala pa juu, akashangaza watu waliokuwa wanajipiga vifua kwamba wao ndio wao. Maneno haya yameubariki sana moyo wangu sana. Ukisoma ile sura ya 5 unakutana na maneno ya ajabu zaidi. Ule mstari wa 12, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao. Ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa, sikiliza sasa, katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa, nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Mungu anamnyanyua sasa Petro kiasi mji unaanza kutaharuki. Petro kama anakwenda njia hii, kivuli chake kinaangukia mkono wake wa huku, wanapangwa wagonjwa huu. Na Petro Akiwa anatembea, mwenye kifafa anapona, kipofu anaona, kiziwi, wala kuhangaika tena kuweka mikono. Mungu akamuinua katika viwango ambavyo watu walianza kuwaadhimisha kiasi cha kuwaita wao kama miungu. Mungu ni wa ajabu, sio wa kawaida, ni wa pekee sana. Kwa ndio sababu usiku wa leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka kukuletea habari. Wewe uliyepuuzwa, wewe uliyedharauliwa sana, wewe uliyenyanyasika sana, hata kwenye familia yako, hata katika jamii. Wewe ukitaka dawa ya kutonyanyasika, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye anao uwezo wa kuibadilisha kabisa historia yako kabisa kabisa. Oh. Kwa nini nimesoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili kisa nikazungumza habari za Hana? Hana alidharaulika sana. Hana ndiye aliyekuwa mke mkubwa wa baba mmoja anayeitwa Elikana. Alipokaa miaka 4, miaka 5, miaka 10 hazai, Elikana akampuuza. Elikana akaoa mke mwingine aliyekuwa anaitwa Penina. Alipomuoa Penina, haraka haraka Penina akazaa mtoto wa kwanza. Ukisoma ile sura ya kwanza yote utaona mpaka ule mstari wa 9. Hajachukua raundi akazaa mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Alafu Penina akaanza kumkejeli na kumdhihaki Hana. Anamwambia, wewe unajaza choto hapa. Mwanamke gani wewe uzai? Tasa wewe. Akanenewa kila aina ya neno aliloweza kunenewa. Hana akawa ni mtu aliyejikunyata. Aliyejikunyata. Hata watoto wa Penina wangemfanyia jambo baya, ole wake ajaribu tu hata kumfinya. Ataambiwa, wewe unajua uchungu wewe. Wewe unajua watu wanavyobeba mimba wewe. Alikuwa anasorolewa mpaka anachoka. Kwa hiyo akawa kujikunyata tu. Baadaye Hana alienda kumlingana Mungu, alilia sana usiku ule. Kuhani Eli akamwambia, haya, Bwana amekusikia, akupe haja yako. Hana akatoka na mume wake Elikana. Alipofika nyumbani, Hana akabeba mimba, akazaa mtoto anayeitwa Samueli. Hana akaanza kutabasamu, mashavu yake yakaanza kunawiri, uso wake ukaanza, unaona. Ukisoma ile sura ya pili ya Samueli wa kwanza, ile sura ya pili, ukisoma hapo kuna neno linashangaza sana. Ule Samueli wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 21, ule mstari wa 21, kuna maneno yanashangaza sana. Unasema hivi: naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Bwana akamwinua. Kumbuka alivyomwangalia Simoni aliyekuwa anadharaulika na kuitwa unyasi, akamwambia, kuanzia leo hutaitwa tena Simoni, utaitwa Petro. Alimwangalia, alimuona. Hapa Bwana anamuona Hana. Narudia kusoma mstari, ni wa muhimu sana. Naye Bwana akamwangalia Hana aliyekuwa amejikunyata, aliyekuwa amedharaulika. Alipomwangalia, Biblia inasema naye Hana akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Midomo ya wote waliokuwa wakimdhihaki ikashonwa.
Howe. Hana ndo sababu anainuka anasema, Bwana anao uwezo wa kumwinua mnyonge kutoka jalalani, aliyedharaulika, aliyepuuzwa. Mungu peke yake anayo nafasi, anao uwezo wa kumvua ile hali. Usiku wa leo ninakuletea ujumbe huu, wewe uliyedharauliwa, wewe uliyebezwa, uliyeonekana si chochote, uliyepuuzwa paka na ndugu zako, paka na mume wako, paka na mke wako, paka na jamii. Yesu anao uwezo wa kubadilisha hiyo historia yako. Hakuishia tu kubadilisha, hakuishia tu kumwangalia Hana, wala hakuishia tu kumwangalia Petro. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Hebu ngoja nikwambie neno moja ambalo huwa nalipenda sana tena sana, ambalo Mtume Paulo alilisema katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza. Korintho wa kwanza ile sura ya kwanza. Kuna neno la ajabu sana. Petro alipata ufunuo mkubwa sana. Paulo alipata ufunuo mkubwa sana, akawaandikia Wakorintho akasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu za mwilini, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia hii ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Hii ndiyo tabia ya Mungu ya peke yake kabisa. Ana tabia na yeye Mungu ya ajabu sana, kuviinua vinyonge vilivyopuuzwa, vilivyodharaulika, vilivyobezwa, ili aviaibishe vile ambavyo vilikuwa vinajiona mimi ni mimi. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu usiku huu wa leo, hebu jiachie. Najua umekata tamaa. Ukiangalia hali yako, unatoka familia gani, hali ya wazazi wako, basi unachoka kabisa, unachoka kabisa. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza hii ile sura ya 16. Samueli wa kwanza na ile sura ya 16. Kuna maneno ya ajabu sana hapa, nataka uyasikilize. Ukisoma ule mstari wa 6, nasema hivi: ikawa walipokuja, unaona, ikawa walipokuja, Samueli alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu itazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu mwanawe wa pili huyo mkubwa, akampitisha mbele ya Samueli. Naye Bwana akasema, unaona, Naye Bwana akasema, ngoja nisome. Naye Bwana akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Bwana. Mstari wa 10, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa pia. Wale ambao baba yao aliwapa heshima, aliwapa hadhi, Bwana akawakataa. Na tena Bwana anamwambia, Bwana angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Nimetangulia kwenye utangulizi wangu kukwambia wanadamu wanaangalia nani ni mtoto wa nani. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine hata wenye hekima zao na busara zao ambao wangesaidia nchi au kwenye makanisa yetu ambao wangefanya injili iende kwa kasi sana, kwa sababu wanadamu tuna tabia ya kuangalia kwa nje. Yukoje huyu? Elimu yake ikoje? Anatoka ukoo gani? Ni kabila gani? Tumewasukuma nje, tumewasukuma nje. Sasa hapa Bwana anatofautisha, anamkataa mtoto mkubwa wa mzee Yese, anamkataa mtoto wa pili, anamkataa mtoto wa tatu, mpaka wote 7. Alafu Yesu anamuuliza tu, Samueli anamuuliza Yese, ndio hawa tu wameisha? Mstari wa 11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Yani kenyewe haka hakana thamani, kanaitwa ka Daudi. Kazi yake ni kushinda maporini, kanachunga chunga tu vikondoo. Samueli akamwambia, umuite, hatutakaa kula mpaka amekuja hapa Daudi. Ka Daudi kakaletwa. Ule mstari wa 12, basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya nduguze, na roho ya Bwana ikamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Aliyedharauliwa, aliyebezwa, kachunga kondoo tu, haka ndiko Bwana anakachagua, haka ndiko Bwana anakainua. Na ka Daudi ndiko kalikoondoa aibu ya taifa la Israeli, kalikodharauliwa, Bwana akakatumia hako hako. Kisoma sura ya 17 wakati Goliati kiongozi mkuu wa Wafilisti alipoinuka na kutukana Israeli nzima na majeshi yake, mpaka mfalme Sauli akanywea akaogopa, haka kalikokuwa kanadharaulika. Ule mstari wa 26, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 26 unasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Kalikodharauliwa, kalikopuuzwa, kalikoonekana si chochote si lolote, haka ndiko Mungu anakuja kukatumia kuiondoa aibu ya Israeli. Narudia kukwambia mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kumwinua mtu mnyonge anayedharaulika, anayebezwa, na kumweka mahala ambapo wanadamu watabaki wakishangaa, baki wakishangaa. Haka ka Daudi, ukisoma ule mstari wa 45, Mstari wa ndio, ili nikupe picha nzuri, nianzie mstari wa 43. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake yule Mfilisti akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakaufuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka mlango wa Ekroni. Nao majemedari wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka wa Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Mtu aliyedharaulika ya kwamba si chochote, leo anawaondolea Israeli aibu. Leo Mungu anamuinua, Mungu anampa maarifa, Mungu anampa uwezo usio wa kawaida, uwezo usio wa kawaida. Unaona, alisema neno kubwa sana la ajabu sana. Ule mstari nilioanza kusoma ule wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua. Unajua aliyemuua kwa kweli Mfilisti sio Daudi, sio Daudi, maana lilikuwa jitu la ajabu. Lakini maadamu Mungu akitaka kumuinua mtu, anaingia ndani yake, anatenda kazi ndani yake, kazi ambazo hakuzijua, hakuzisomea, anampa ujuzi yeye mwenyewe, maana maarifa yote na akili zote zinatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Bwana akaingia ndani ya Daudi, Bwana akawa kwenye mkono wa Daudi. Daudi alipozungusha kombeo lake analitupa, Bwana akaenda na lile jiwe lililotupwa na Daudi, kwa sababu ni jiwe ambalo Bwana yumo ndani yake. Hata kama yule Goliati alikuwa amevalia mavazi ya aina gani, lile jiwe la Bwana litapenya tu, likapenya, likampiga Na akaanguka chini na akafa. Unaona? Akafa. Daudi aliyedharaulika. Ukisoma ile sura ya 18, ukisoma ile sura ya 18 mstari wa 6, hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Daudi. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi ameua makumi elfu. Haleluya. Bwana anamuinua kijana mdogo aliyekuwa dhaifu sana, mpaka wanawake wanatoka mji mzima wanaimbiana. Nachotaka kukuambia usiku wa leo, wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, na kuletea habari ya hakika, habari ya hakika kabisa. Bwana anao uwezo wa kumuinua mnyonge kutoka mavumbini. Anamuinua kabisa kabisa. Mimi nimezaliwa ukoo duni sana, katika kijiji kimoja kinaitwa Mahande, wilaya ya Ukerewe. Nimetoka ukoo duni ambao baba yangu alisoma akaishia darasa la pili. Hakuwa na elimu kabisa, hakuwa na elimu. Na hata babu yetu Mwizarubi alipokuwa anagawa, alimgawia baba kwa kazi ya kuwa mchunga ng'ombe. Wako baba zetu wengine ambao waligawiwa watoto wao, walisoma, kwa hiyo na wao watoto wao wakawa wanasoma, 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 wanasoma. Wengine wakapewa kazi ya kuvua samaki na kadhalika. Kwa hiyo hata mimi nilipozaliwa nilikuwa mtu aliyedharaulika hasa. Na ili ujue kwamba nilidharaulika hasa, kusoma shule ya primary school mwaka 60 mpaka mwaka wa 63 nilikuwa natembea kilomita 3 kutoka Mahande kwenda Nakasahenge, shule ya msingi, kijiji cha Namagondo. Unatembea kilomita 3. Na hizo kilomita nilikuwa natembea napekua, sikuwa nimevaa viatu. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuninunulia hata viatu. Walilazimika kuninunulia uniform kwa sababu shule ilidai uniform, lakini nilisoma kwa kupekua. Kupekua. Mtoto duni niliyedharaulika, nimepuuzwa. Unaona? Mungu akanisaidia nikamaliza ile primary school. Wakati ule ulikuwa unafanya mtihani kama unavyomaliza darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo tulipofanya mitihani ya primary school kwenye shule yetu, na mimi nikachaguliwa kwenda middle school. Unaona? Wakati ule ukienda middle school, nakwambia watu kwenye kijiji wanaanza kukuona mtu wa ajabu, mtu wa pekee ameenda middle school. Na middle school wakati ule ulikuwa huwezi kuzungumza Kiswahili, unakuwa unapewa ka notebook na adhabu kibao. Kwa hiyo unapokaa middle school mpaka uje umalize darasa la 8, wewe unaongea Kiingereza fasaha. Unaona? Tulipomaliza tulifanya mtihani middle school yetu pamoja waliokuwa darasa la 8 nchi nzima na darasa la 7.
Waliunganisha tukafanya mtihani mmoja, maana ilikuwa ndo wanafuta middle school. Sasa unaanza kusoma darasa la kwanza mpaka la saba, alafu ndipo uanze kwenda kidato cha kwanza. Kwenye middle school yetu mwaka huo tulifaulu wote. Kwa hiyo matokeo yake wakafuta matokeo kwamba tulikuwa tumeiba mtihani, wakafuta. Sasa kwa kuwa nilikuwa natoka ukoo duni wa mzazi maskini asiyejua hata maana ya elimu, wenzangu walitafutiwa shule mbalimbali wakasoma, mimi nikarudi kuchunga ng'ombe. Kwa kuchanganyikiwa zaidi, nikaanza kucheza ngoma zilikuwa zinaitwa dogoli, densi za kupiga ngoma usiku. Mimi nikawa fundi wa kupiga furuti, inaitwa furuti. Unaona, unaweka mdomoni hapa, unakuwa unapiga unachezesha namna hii, unapiga unachezesha namna hii, unapiga unachezesha namna hii. Baadaye, ili ujue nilivyokuwa duni, ikaingia ngoma ya Kisukuma na mimi nikajiunga, walikuwa wanaitwa Wakenyarume. Unacheza, unazungusha, unapitisha jembe shingoni, unacheza, unajipaka marangi rangi usoni, unavaa na manyoya. Nikawa mchunga ng'ombe mpaka mwaka 72. Baba yangu akataka kunioza mke kwa lazima, akalipa ng'ombe. Ndipo nilipokimbia na nikaenda kwa moja ya baba zangu aliyekuwa anafanya kazi jeshini. Yeye akanisweka kwenda JKT. Nikaenda kuingia JKT. Wakati ule ilikuwa unakwenda miaka 2. Nikaenda huko. Baada ya kumaliza mafunzo, nilianzia Mafinga, nikaja Makutupora. Baada ya kumaliza Makutupora, nikatupwa Songea kule Mlale mwaka 74. Kule nikawa mlevi wa bangi, mlevi wa kila kitu, nikachafuka. Wakanirudisha Mgulani mjini Dar es Salaam. Nikiwa Mgulani zikatoka nafasi za watu wa kidato cha 4 na kuendelea kwenda kusoma kozi ya mifugo, kozi ya mifugo Mpwapwa, ili waje wawe ni maafisa wa mifugo katika jeshi. Na mimi nikadanganya, sijaokoka, nikaenda kwenye interview. Tena kwenye ile interview nikaongoza, nikaenda kusoma Mpwapwa. Baada ya mwaka mmoja nilipomaliza, nikasema jeshi bye bye. Unaona, walinitafuta tafuta sana, wakaniacha. Ndio nikaajiriwa, nikaanza kazi kule Serengeti Mgumu, na mwaka 76 Bwana akaniokoa. Aliponiokoa Bwana, nyumbani kwangu nilikuwa naishi kwenye nyumba ya nyasi. Hakukuwa na nyumba yoyote ya bati kwenye ukoo wetu, hakukuwepo. Hakukuwa na msomi aliyekuwa amesoma katika ukoo wetu mpaka akapata hata digrii moja, hakukuwepo hicho kitu. Yesu aliponiokoa akaanza kuninyanyua. Niende haraka ili nikumalizie ujumbe. Baadaye nilioa mke, nikazaa mtoto. Unanielewa? Kwa sababu nimeokoka, Mungu anataka kuonyesha kitu fulani.
Nimezaa watoto wanne. Miaka kadri ilivyoendelea, niliacha kazi ya serikali nikaingia huku full kabisa, nikaanza kutumika. Nimefungua makanisa sehemu mbalimbali. Mwaka 2006, kwanza nianze mwaka 2002, kijana wangu wa kwanza anaitwa Dr. Moses akawa ni kijana wa kwanza Tanzania nzima, matokeo ya kidato cha 4. Kwa jina la Mwizarubi likaanza kujulikana, mnyonge wa hali ya chini, aliyedharaulika, aliyepuuzwa, sasa anaanza kujulikana. Tukaitwa bungeni na marehemu Rais Benjamin Mkapa, tukala chakula, nikaanza kushangaa. 2005 akawa tena kijana wa kwanza nchi nzima kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo jina sasa la Mwizarubi likaanza kujulikana. 2006 kulikuwa na interview ya kwenda Marekani kuhudhuria Azusa Conference. Yaani Pentecost ulikuwa unatimiza miaka 100. Kwa hiyo nikasoma kwenye gazeti na mimi nika-apply, nikaenda kufanya interview ubalozi wa Marekani. Watu walikuwa rundo. Na bahati mbaya nilipofika pale wakasema mtu anayetakiwa kuingia ubalozini kwa ajili ya interview lazima awe na vitu vinne. Cha kwanza awe na passport valid. Hiyo passport nilikuwa nayo. Cha pili awe na bank statement inayoonyesha kwamba ana pesa kweli au haendi kuzamia huko, nilikuwa sina. Cha tatu awe na barua ya bosi wake kwamba ana kibali cha kwenda Marekani. Na cha nne awe na uwezo wa kulipa nusu ya ada. Mimi nilikuwa na kimoja tu, passport. Nilipoingia kule ndani nilikuwa na mtu mmoja rafiki yangu, askofu mmoja anaenda Marekani mara kwa mara. Aliniambia, Marekani usimsalimie how are you sir, msalimie hey guy. Nikasema leo naenda kuapply hiki ambacho nilikisikia kwa rafiki yangu. Baada ya mawazo yale, nimeona watu walikuwa wanataka watu wachache, lakini appliers tulioomba tulikuwa rundo. Watu wanakwenda wana zote, waambia wanatoa watu. Ikafika zamu yangu nikaitwa Bishop Leonard Majura Mwizarubi, window number 3. Nikaenda kwenye hilo dirisha la tatu. Yule Marekani kijana amejaa majivuno, ameinama tu akutazami. Nilipofika nikamwambia hey guy, kaenda akanyanyuka akacheka, alafu akaniuliza swali la kwanza, how long are you going to stay in my country? Yani ni muda gani unaotaka kwenda kukaa katika nchi yangu? Yani nifanye story kuwa fupi, nikamwambia nakwenda kwa mwaka mmoja. Unaona, umeniambia hapa kwamba unakwenda Azusa. You told us that you are visiting Azusa. What is Azusa? Umetuambia hapa kwamba unatembelea Azusa. Azusa ni nini? Nikamwambia Azusa is where the revival of all Pentecostal churches started 100 years ago. You mean the revival of all Pentecost started from USA? Nikasema yes, I mean what I say. Akasema tu have a nice trip. Watu wakaanza kunitazama, wakaanza kusema watu wanapeana visa kwa kupendeleana. Unajua, baada ya dakika 5 nilipewa visa, nikaondoka, na nilipo nani kwenye ndege, unaona, nikapata ticket, nikasafiri, nikaenda Marekani, nikaacha wasomi, nikaacha wenye madigrii, nikaacha wenye nini wenye nini. Bwana akanipeleka na tena akanifanya kuwa mkuu wa msafara. Yesu anao uwezo wa kumuinua mtu kutoka chini. Nyumba niliyoishi Marekani kwa muda wote Nakwambia mpaka nikamuita pilot mmoja aliyekuwa wamebananishwa kwenye bweni moja, wanalala kwenye zile, nikamwambia uje ulale kwangu, maana mimi nimepewa lijumba kubwa kama kiongozi wa msafara na kama askofu, na jumba la kujipikia na nini na nini. Yaani Mungu ana uwezo wa kumuinua mnyonge kutoka chini na kumweka mahala ambapo watu watabaki wanashangaa. Siku wa leo, mpe Bwana Yesu maisha yako, abadilishe historia yako, iwe ni biashara. Bwana alimuinua mtu mmoja anaitwa Yabesi, aliyezaliwa katika hali duni sana. Soma Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Bwana akambariki. Anakungojea wewe. Najua unajidharau, unajiona ufai. Hao ndio Yesu anaowataka, waliokatiwa tamaa, waliovunjika moyo, ambao dunia imewapuuza, ambao dunia inawaona hawana lolote. Kwa Yesu, Yesu aliyemuona Malkia Esther, mtoto aliyedharaulika, hana baba hana mama, yatima, akaolewa na mfalme Asuero, na Esther akawa sababu ya wokovu wa Wayahudi wote. Anakutaka wewe usiku huu wa leo. Hebu inamisha kichwa chako na ufunike macho yako, fuata sala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako usiku huu wa leo. Kweli wewe unamuinua mnyonge kutoka jalalani. Ulimuinua Hana aliyekuwa anabezwa. Ulimuinua Daudi aliyekuwa anabezwa na ukoo wake. Naam, ulimuinua hata Yabesi aliyezaliwa kwa huzuni. Ulimuinua Gideoni aliyekuwa si lolote wala si chochote. Ee Mungu wangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimekutenda wewe Mungu wangu, hata hii dhambi ya kujidharau na dhambi ya kujipuuza na dhambi ya kujiona kwamba mimi si kitu si chochote, naungama hiyo nayo. Naomba ufute jina langu kwa wote wanaojiona ni wanyonge wa kwenda jehanamu. Naomba Bwana wa mabwana uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele, kwenye kitabu cha waliobarikiwa na wewe, kwenye kitabu cha waliopewa hekima na wewe. Unikumbuke usiku huu wa leo, usiniache watu waendelee kunibeza tena, katika jina la Yesu. Baba, mbariki mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu, wewe ambaye huna kigeugeu wala hujawahi kusema uongo. Moja ya sifa kubwa ulio nayo Mungu, hujui kusema uongo wala hakuna jambo lolote la kukushinda. Nimenena maneno haya kwa ushahidi. Wewe uliyemuinua Simoni ukafuta jina la hilo ukamuita Petro, futa jina hili ambalo wamepewa na jamii, futa jina hili ambalo wamepewa na marafiki, futa jina hili ambalo wamepewa na ukoo wake. Mpe jina lako, mpe jina la baraka, mpe jina ambalo litawashangaza wengi. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Yaamini maneno haya. Nenda kwa kanisa jirani la watu waliookoka, waambie nimesikiliza ujumbe, nimeokoka. Au kama unaishi jijini Arusha, njoo hapa Sinoni, mtaa wa Ungalimitedi, nitakufundisha zaidi, ili yule aliyenitoa chini, hali duni ya kudhihakiwa na kudharaulika, akutoe na wewe katika hali hiyo, ili wale waliokupuuza watajua ya kwamba umempata mwanaume aliye na uwezo wa kukutoa jalalani na kukupandisha juu. Ubarikiwe, ulale na Bwana katika jina la Yesu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.